Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama Kudzacha, na kama kawaida mwadia wakati wa kuingia katika sehemu unayoipenda wewe na tunaipenda sisi ya Mduara wa Maliwaza, ambapo tunajadili masuala tofauti yanayoathiri jamii kwa njia moja au nyingine. Na leo mtazamaji, tunakuuliza, je, ni sahihi kuchelewesha mambo ya familia kwa ajili ya mechi? Ni sahihi kuchelewesha mambo ya familia kwa ajili ya mechi? Mtazamaji, kumbuka kuna CHAN 2024 na iko KBC, kwani wewe utakuwa ukitazama ama umeenda pale Kasarani na unachelewesha mambo ya familia kwa ajili ya mechi? Ndio swali tunalokuuliza wewe mtazamaji, na kumbuka kama kawaida waweza kuchangia mada yetu kupitia ukurasa wetu pale Facebook at KBC Channel 1 na at KBC Digital, na pia tutaweza kupea nambari ya simu ambayo unaweza kutuma ujumbe kupitia WhatsApp, na pia unaweza kupiga simu hapa kwenye studio na tunaweza kuchukua simu yako na tuweze kusikiza maoni yako hii leo kuhusiana na je, ni sahihi kuchelewesha mambo ya familia kwa ajili ya mechi. Na kama kawaida kwenye studio niko na kikosi kizima cha Mduara wa Maliwaza tuweze kujadili mada ya leo, na kama kawaida tuanze naye Bi Maliwaza. Hujambo?
Nashukuru Mungu ni mwema, nimeamka salama salmin na nasikia raha kwa roho.
Jezi yako iko wapi leo?
Hakuna saizi yangu.
Uko sure mama?
Mama.
Kweli.
Kabisa?
Kabisa, navaa X5 na ya mwisho ni 2.
We. Ha.
Tulitafuta.
Lakini yangu ni 3.
Yako ni 3. Hongera ukivaa wewe, nimevaa mimi.
Amina.
Tumesha kukurepresent.
Tena hata mimi mwenyewe pia katika vikosi vizima vile viko katika CHAN kuna FC Leopards wale wamechaguliwa kwa pale.
Kabisa.
Kwa hivyo na mimi ninapiga FC Leopards na kuna vuvuzela pale tunakwenda nayo, kuna mpira pale sambamba, niko ndani.
Ndio hiyo sasa. Uko salama.
Sija
Santa kumekucha.
Nasikia mama akisema vuvuzela. Samahani.
Mchungaji Steve Juma, hujambo?
Yes. Jambo kabisa. Yeah.
Hautakosa Kasarani.
Nancy, kabla huja kwenda kwa pasta, mbona hujamuuliza mama wa fans leo?
Ameshasema, amewasalimia mafan.
Mafans, ati mama.
Mafans wote wako sawa, wanajitayarisha kwenda CHAN.
Oh, sawa. Haya, rudi kwa pasta wako.
Ehe. Nilikuwa namuuliza kama atakosa Kasarani.
Already nimevunjika moyo lakini nitajitia moyo sababu
Mbona unavunjika moyo mapema hivi?
ule nilikuwa niende naye nimetegemea, so nimesikia amepukiwa already, so
Sasa ndo walia.
Utaenda na Rashid. Rashid hata ako na baja hapo, ameshajipanga.
Yuko na pai, so najua yeye ni mwanahabari kamili, ni wa shirika hili.
Lakini una tickets.
Na nimemwambia jaribu kunitengenezea pale, lakini
Kutengeza nini baba?
Kwa hivyo hata hukununua tickets.
mama hakuniambia.
Na unasema mwenye ulikuwa uende naye anakataa.
Kwani baba una?
Sasa si amekataa tu juu hauna tickets.
Nitamuanda tu, najua jinsi vile nitafanya.
Wewe sasa una tiko.
Na hata zimeisha.
Lakini zimeisha, lakini unajua hapa ni kwetu na Kasarani naijua. So kuna uwezekano nikajipanga mapema. Mtu akinikusa nitapandia juu alafu
Lakini usijali kwa sababu CHAN iko
Chani iko KBC.
iko KBC.
Utabaki tu kwa nyumba, tazama.
Hata kwa simu nitakuwa naona, lakini sasa nilikuwa nataka nikae na mama karibu.
ewa.
Nikimwangalia Rashid akipambana pale.
Mama ni VIP wewe sasa sijui hata huja.
Na sasa mimi ndio mtu wa kubeba bag.
Si hata ungenunua ticket kwanza.
Kunikumbusha. Sasa tiketi ya mama itatumika kwangu.
Ngumu. Abdalla mama.
Naam.
Jambo.
Aisee, Mungu anaweza. Nashukuru alhamdulillah. Mimi naona kikosi chako enyewe ya mpira, una mshambulizi, una katikati hapo, una walinda lango, na vile vile sasa sijui wewe uko wapi.
Ni referee.
Ati ni referee.
Refari wa CHAN.
Anapiga firimbi.
VAR.
Saizi yako hiyo. Saizi yako hiyo.
Inanitosha, si ndio?
Chochote ukipewa unapokea.
Referee muulize sheria moja.
Tofauti gani iliyoko kati ya hand to ball na handball?
Hand to ball na handball.
Na handball. Ndio.
Handball ni ile akiguza.
Ameudaka.
Hii ingine umehitaji?
Refa kweli.
Hand to ball.
Hand to ball.
Ati Nancy
Wacha nikuwe tu mtazamaji, wacha nikuwe tu shabiki.
Huyu atafanya watu wapigane kwa uwanja.
Wacha tu nikuwe shabiki, nikuwe nasikiza na kutazama hapa hapa KBC. Rashid, hujambo?
Yes. Mimi niko ngangari kinoma. Kama unavyoniona, mrefu futi 6. Rangi yangu chukue kunde, usitie ndani ya maji, alafu baada ya muda kidogo zile kunde ziweke mahali pake. Ile rangi itakayobaki kwenye maji ndo yangu Onyancha.
Nimemzidi kwa urefu kumbe futi 6 tu.
Futi 6 mfupi, si ndio?
Hapa hakuna mtu ananifika kwa urefu.
Nimemzidi. Nimemzidi.
Unajua Rashid aliniambia akiwa shule ya upili alikuwa anacheza soka.
Naam. Ndio, ni kweli hiyo nani?
Simuulize kwa nini aliacha.
Najua alilazimishwa aende asomee urubani.
Lakini mtangazaji.
Haikuwa kwa roho yake, yeye alikuwa anataka kuwa mtangazaji. Akamalizia urubani, akamwambia kwamba cheti na nini na nimetoa ndege hapa hadi Amerika nimerudi. Sasa niacheni na maisha yangu. Akaingia sasa katika tasnia ya utangazaji.
Na saizi angekuwa anatuwakilisha pale Kasarani.
Jamani, kwanza angetubeba vizuri.
Atatuwakilisha. Bado tutaenda huko tu aki.
Kwanza ashaanza kupiga vuvuzela na zimepigwa marufuku. So moja kwa moja mtazamaji kwenye mada ya leo ambapo tunauliza, je, ni vizuri kutazama mechi ama kuchelewesha mambo ya familia kwa ajili ya mechi? Nianze naye Bi Maliwaza.
Naam. Kila kitu mimi husema chataka mashauri. CHAN ilitangazwa mapema. Kwa hivyo ni katika hali mungejipanga. Musikizane na mzee.
No.
Kama mutabebana nyinyi nyote mwende Kasarani ama mtaonea mpira ndani ya nyumba, ndio usilete vurugu. Na kama kiwanja ni kidogo, hatuwezi toshea Wakenya wote, manake Wakenya ni mashabiki wa mpira, ni wengi.
Ni wengi.
Kwa hivyo afadhali angeonea mpira ndani ya nyumba na mama, ndio amfunze mama vile hapa tumefunzwa kidogo, ukaambiwa hujui sijui handball hivi, pia yeye angekufunza akwambie, unaona ule refa pale amependelea, akwambie sababu, atakuwa pia amekujuza.
Hand to ball. Lakini unajua mama wanasema si wanawake tuna maswali mengi wakati tunatazama.
Kawaida yetu.
Kwa hivyo labda ndio maana wanaume wanaamua acha si twende tuone tu huko, tukae huko Kasarani ama tukae kwenye baa ama tukae kwenye maeneo ya burudani.
Huyu hakuwa mume tayari kuoa.
Si ni wa msimu tu wa soka, si ati ni siku zote.
Soka sio mke. Mke ni kitu tofauti na soka. Soka ni yetu, tunaipenda na ni kitu bora ambacho ukifanya unapunguza germs kwa mwili. Maana ile
Mama, hiyo ni kali. Napunguza ja.
germs kwa mwili. Kwa sababu unavyokimbia vile jasho likitoka unapunguza hata magonjwa. Kwa hivyo haina shaka kuwa wacha iwe, lakini na mpangilio mwenyewe ujipime uone kama mpira sasa hapa kwetu utachezwa mara kadhaa. Unachagua, unaambia mama watoto, acha mimi nijibwage nikaone huu mwingine tutaonea na wewe na mimi ndani ya nyumba, na itakuwa bora. Umemsikia hapa mheshimiwa amesema tutakaa ndani ya nyumba, tutaonea katika Channel 1, shirika la utangazaji lilizozaa watangazaji wengine.
Kabisa.
Itaonesha, na ikionesha pia ukiwa na TV yako ndani ya nyumba ukiangalia pia ni kama uko kiwanjani. Utakosa tu zile kelele za kiwanjani, bali utazisikia katika runinga. Kwa hivyo haizuii ati kusema utoroke kwako kwa sababu kuna mpira. Ganga kote, juu wewe ni mume, utajipanga, utajua kama nitakwenda mpira nikae chini nimweleze mama. Na mpira waisha mapema. Hata sijui kwa nini
Kuna sherehe za baada ya mpira.
sasa hizo sherehe ndio unaharibu. Nenda uone mpira, urudi ndani ya nyumba.
Wasipige sherehe. Si mpira umeshaisha, mnaenda mnasherehekea masaa mengine kama 5, 7.
Unapewa zile za watu wazima.
Urudi usiku za watu wazima, na umeacha watu wazima ndani ya nyumba.
Hata tunaishi nao.
Hata ukiishi nao kila kitu kina kinai yake bwana. Kule mpira utakuisha nini, mimi na tutabakia pale.
Basi mbona usiniache nikaenjoy?
Si ndio tunasema panga. Kama utamuomba mke wako ruhusa na heshima.
No.
Niombe ruhusa.
Kwa nini usiombe? Wewe una mke?
Na Harambee Stars yacheza.
Kwanza yeye ana mke, ajui thamani ya mke, hama kuwa tayari kuoa. Huyu ndio naambua harusi za duniani. Maana harusi za duniani hazina simle simle. Wewe chochote tu kifua mbele. Kuna vitu vingine vinafanywa kwa akili. Ukijua huyu nimemleta ni mwenzangu, tuko ndani ya nyumba, anafaa apewe nafasi yake na heshima yake ya kujua huyu akiwa ndani ya nyumba ana lake, anajenga, atafanya niitwe baba, atafanya mpira, tutaona na utakwenda.
Naam. Kweli.
Sasa kwa nini uharibu kwako kwa sababu ya kitu cha kupita? Ndio ile Waswahili husema usiache mbachao kwa msala upitao.
Kwa msala upitao. Aha, mchungaji, umesema tusicheleweshe mambo ya familia ati kwa sababu tumeenda Kasarani ama tumeenda kuona mechi.
Yes. Sasa mimi kwanza nitashukuru sana sababu siku hizi mambo imekuwa rahisi kwa mitandao. Na mimi ndaunga mama mkono 100 kwa 100 vile amesema. Familia ya maana sana. Kama mimi personal, hii simu yangu naweza weka kwa kitanda pale kando na nachunga familia polepole.
Na ukaona mechi.
Yes, so mechi mimi lazima afadhali nichelewe mpira lakini familia itunzwe vizuri. Sababu mpira itakuja na itaenda, lakini hiyo familia haitaenda. Na siwezi kwenda kufurahisha watu wale sitakaa na wao siku mingi. Afadhali nifurahishe ule nitakaa naye siku mingi.
Lakini soka ni msimu tu.
Haina shida kuwa mzimu, sijakataa, nitaitazama na bundles za kutosha, TV niko nayo kubwa kwa nyumba na hata pia kwa kitanda pale, mechi ikiendelea na mimi naendelea na mechi hapa. Yes. So mimi ndaunga
Kwa hivyo unaungana naye, hata Mwanaisha alisema
mimi ndakuwa karibu na hapo vile mama amesema vizuri sana, familia mbele kwanza. Sababu hii mpira nitaweka hapa hivi, hapa kwa kitanda hapa, halafu niko na TV nyingine pale juu. So mimi naangalia mechi, nafanya mechi ya boma. Boma isipomoke. Sababu ni msimu wa baridi pia. Ni msimu wa baridi.
Hii Chan. Aha. Kuna watoto watazaliwa wanaitwa Chan, si ndio? Abdalla mama.
Na ndio sawa hivyo Nancy,
Naam.
Ni hivyo.
Yes.
tuache hiyo title Kenya.
By the way, Nancy umfanya vizuri sana. So kumaanisha mechi ni muhimu. Mechi ni muhimu. Nikienda pale kwenye CHAN Nancy, nikisha check ile, nikija nyumbani, mzee nina nguvu Nancy, twazaa CHAN, CHAN, CHAN.
Yes.
Yes. Nini wewe Nancy?
Na wallet
Mechi muhimu Nancy.
Ukishaenda pale sasa ile
Nancy, muulize na wallet iko ya kudhibiti.
Ehe. Itaweza?
Nancy wewe mwenyewe anijua. Mimi na Musk, anaitwa Elon Musk ama Musk.
Elon Musk.
Yaani tunacheza ligi moja.
maskini.
Ndio sasa.
Nancy vipi wewe?
Abdalla Mambo, ni vizuri tucheleweshe kwanza mambo ya familia
Naam.
Ama tupige mechi?
ama tupige tutazame mechi.
Oh.
Mimi
Naona hapa mambo ni mawili, kuna kutazama mechi na kuna
na kupiga mechi.
Nancy ushaingia kwenye ligi yetu. Sasa unapiga ama unatazama mechi?
sijaingia bado. Wacha kwanza nisikie maoni ya Abdalla Mambo.
Mimi napiga mechi.
Mimi
Nilisema mimi ni referee, kwa hivyo mimi nasikiza maoni ya wachezaji.
Referee na ball to hand unaita hand to ball.
Na firimbi yenyewe hana.
Niko na ni ama hii si ya referee?
kuvuvuzela.
Asiuanze hiyo, si ya refari, hiyo ni kuonesha mashabiki tuko sawa.
Hii si ya referee? Mimi ni shabiki.
Basi shabiki tu.
Okay, sawa. Haya, Abdalla Mambo, tupe maoni.
Sasa mimi naomba niulize swali moja. CHAN inakuja mara ngapi kwa mwaka? Hijawahi kuja, ndio mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza hapa.
Imegharimu wakina nani ili ifike hapa? Tunaanza na serikali.
Naam.
Walitoa jasho kwa meno. CHAN iwe hapa. Pili,
Jasho la meno mjengo.
Nasikia leo.
ndio CHAN ifike hapa. Pili, idara ya KBC. Nakwambia kwamba hata hawalali hawa. Unaona? Wanakunywa kahawia usiku na mchana ili kila kitu iende barabara.
Kabisa.
Tatu, mimi nakwambia kwamba walinzi, yani jeshi la polisi nao vile vile wamejipanga vizuri sana kuhakikisha ya kwamba kila kitu iko barabara, yani kila kitu ng'ar-ng'ar.
Naam. Naam.
CHAN iende inavyotakikana. Ni kitu ambacho itachukua mwezi mmoja peke yake nimeisha, na tujawahi kuwa nacho. Sasa mimi vile mchezaji sikustaafu kwa mpira wa mguu, bado naweza nikacheza.
Naam.
Unaona? Sasa imekuja hii ndio uchawi wangu, Mimi unanikataza nisiende unajua vizuri wakati umeolewa na mwizi unajua huyu ni mwizi.
Mhm.
Ukiolewa na pasta unajua kwamba huyu Biblia zake weka vizuri, hata kama ni siku yake ya kuzaliwa usimnunulie keki, mnunulie Biblia.
Mhm.
Unaona?
Mjomba.
Sasa hii ni CHAN. Na unajua vizuri sana mmeo ni mtu ambaye unajua kwamba upiga nduru, anapenda mpira na nini. Msaidie, unajua vizuri. Weka kwa akili yako kuanzia kitambo kwamba huyu mambo na mpira, yeye na mpira ni kama ulimi na mate.
Mhm.
Ili ulete utaratibu kwa nyumba na usilete usununu ya kwamba mume wangu unaenda wapi kutazama mpira nje ya nini. La, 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 la. Usimnyime raha yake, ni kitu ambacho itaenda na ishe na imekuja tu mara moja hii. Kaa na yeye chini, basi ile kitu mnaweza mkazungumzia ya kwamba jamani usichelewe nje. Pili, mme wangu jamani, ukienda huko kuwa mwangalifu taratibu jamani, usibebwe na hiyo mahemko ya mpira ya kwamba jamani mmeshinda.
Kwani ni kipofu
Unamsaidia mama, raha ya mpira, raha ya mpira.
ajuae mguu?
Unajua huyu pasta mguu zake zote ni za kushoto, hakucheza mpira. Kwa hivyo hajui uzuri wa mpira.
Ah.
Unaona?
Mm.
Mimi nilikuwa mchezaji hodari, muulize mjomba.
Ah, hiyo yako Nancy, mwambie ni papara.
Aya!
Angekuwa alicheza hiyo mpira ingekuwa chana.
Angekuwa hapa akichambua.
Hata jezi amevaa area ingekuwa kaa mimi, maanake hata imfai.
Aha.
Mama wewe ulisikia ile wimbo aliimba nani? Aliimba Pepe Kale, Roger Milla.
Pepe Kale.
Unaona anajua. Roger Milla kwani na huyo Roger Milla alikuwa mchezaji wa mpira, lakini yeye ndiye ameleta mtindo wa kukatika kwa kiuno. Hii unaona akina wana Kongo wanakatika mauno.
Wanakata mauno. Mhm.
Yeye alifunga bao akiwa na miaka mingapi? Mjomba alikuwa 42.
Mhm.
Sina tatu.
42 mama, 42 nakumbuka vizuri sana. 42 akafunga bao katika mashindano ya World Cup.
Naam.
Mwaka 90 ilikuwa 90 92 mjomba, 94.
Tisini, tisini. Tisini, tisini.
Nakumbuka vizuri.
Sababu kombe la dunia lilikuwa linachezwa baada ya miaka 4.
Baba ni kweli mjomba una kweli baba
So 86, 90.
Ndio ngakwambia we si mchezaji wa mpira.
mjomba. Mama nilikuwa nacheza mpira mimi, usinione hivi. Usinione hivi.
Unafyeka nyasi lakini uchezi mpira.
Ikakuja
Unajua
Hatari.
mpira lila
kuna mcheza mpira na kupiga mpira.
na kupiga mpira. Sasa mimi nacheza.
Ndio tunasema kuna kutazama mechi na kuna ku
Kuna mchezaji wa mpira na kuna mpira na kuna mechi. Nataka niandamanishe hizi vitu zote mbili pamoja. Na tatu.
Tatu si mbili, umesema tatu.
Tatu. Sasa mpira ni watu, ni ya mtu, lakini wachezaji mpira ni wengi, si ni kweli?
Ndio.
Lakini huyu hakuwa mchezaji wa mpira, alikuwa mtazamaji wa mpira.
Pastor.
So kitu tafanya, mimi naweza kuambia mjomba, hama kule Jumapili usiende mahali, kaa kwa nyumba.
Toba.
Mhm.
Mechi kwanza, familia ikuwe karibu. Mimi sitoki.
Okay, lakini hiyo familia yako kila siku uko nayo.
Ehe.
Na chani inakuja mara moja.
Haina shida kukuja mara moja. Mimi naambianga watu kila siku.
Wewe pastor ajua kutazama mechi wewe raha yake ama wasikia?
Najua.
Angalia tena.
Kushangilia.
Sasa
Ameanza tai chi sijui taekwondo.
Sasa inaitwaje? Haipo hata katika martial arts.
Hamna.
Hii mjomba.
Semesikia chan akasikia akafikiri ni chan
Akadhani ni chinku.
Akafikiria nini ati mama? Kung fu.
Mama yangu.
Lakini bora tu anashabikia. Bora unashabikia kwa njia yoyote ile.
Na kwanza mjomba, mimi mtaona.
Mm. Mhm.
Kwanza nimejiami vizuri kabisa.
uwe goalkeeper.
Sitakuwa goalkeeper.
Naam.
Haya, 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 nasi tunaomba tuna.
Na basi mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, usiende mbali. Hii leo tutakuwa tunazungumzia mada, tunakuuliza je, ni sahihi kuchelewesha mambo ya familia kwa ajili ya mechi? Kumbuka ni msimu wa CHAN 2024 na CHAN iko KBC, na hivyo wengi mtaweza kupata fursa ya kutazama mechi hizi kwenye runinga, ama wale ambao mtakuwa na fursa ya kwenda pale Kasarani ama maeneo mengine ambapo michezo hii itakuwa inafanyika. Na tunakuuliza ni sahihi kuchelewesha mambo yako ya kawaida ya familia kwa ajili ya mechi? Na kumbuka mtazamaji, waweza kutupigia simu kwenye nambari ambayo iko pale kwenye runinga yako na uweze kuchangia mada yetu. Tutaweza kuchukua simu yako na uweze kuchangia maoni yako kwenye mduara wa Maliwaza, na pia waweza kutumia ujumbe pale kwenye WhatsApp, na bila shaka tutaweza kusoma ujumbe wako tunapoendelea na Kuzacha. Usiende mbali.
Kule kwetu wanakuambia mambo zekala serious, yani mambo yamekuwa serious mpenzi mtazamaji, ikiwa hivi sasa ni saa 3:06 saa za kanda ya Afrika Mashariki, ndani ya Kudzacha kuna familia na kuna mechi. Kwako Nyancha.
Naam, bila shaka mtazamaji, na nirudi kwako Bi Maliwaza.
Na
Wale wanaume ambao sasa watakuwa wanachukulia muda huu wa soka ama msimu huu wa soka kupotea, mtu anapotea masaa marefu, anasema baada ya tulitoka Kasarani tukamaliza Kasarani tukaenda pale kwenye club ama kusherehekea ushindi, sababu tunaamini kuwa timu ambazo tunashabikia zitashinda, au tutawasaidiaje?
hao si wa kuwasaidia kwa sababu hawasikii. Kama mtu hawezi jipanga mwenyewe na ndio kichwa nyumba, yeye si anasherekea huku, na we jitayarishe kasherekee Tanzania ukiwa na mpira.
Naam. So fanya usafiri
Tit for tat naye akae nyumbani, kwa sababu pia wewe lazima akae ajipime, ajue wewe ni mtu mzima, unapenda mpira na mke wako anapenda nini. Unajua ni watu kujuzana.
Nanipenda mimi.
Kama apendi mpira, kaa naye ndani ya nyumba, umfunze mpira, apende mpira.
Na mbona hujasema waandamane na yeye waende Kasarani?
Sasa hapo utaambiwa wewe utabeba watoto wote na kibeti, na waume wenyewe hawataki kubebeshwa hata vibeti kutusaidia. Labda una mapacha, nani atabeba nani, nani atamwachia nani? Ndio pale maelewano ni mazuri. Kama mpira unaendelea, usijipe saa za ziada za kukaa nje.
Naam.
Wakati nyinyi mnaona waonea mpira kiwanjani, mpira ukisha, naelete mpira ndani ya nyumba, umweleze bibi vile kulikuwa, nani alikuwa hodari, tulipiga kelele tukashabikia, kitu kama hicho. Hata yule mama hatachukia, atafurahi na kukaribishe. Lakini wewe umekwenda mpira, hata mpira una mwisho, kuna firimbi ya kulala salama. Yaani ikishapigwa kiwanja cha baki tupu, hakuna mpira tena. Wewe ulienda kuona mpira gani?
Hivyo sasa.
Abdalla asema ati mnaenda kusherekea. Mwasherekea hata mjui kama kikombe kitabaki ama nini.
Piga sherehe.
Ni kwenda muone mpira, mupatie wachezaji uzito wa mguu wa kukimbiza mpira.
Sasa ndio hiyo
Ehe, mpira ukisha rudi nyumbani naye uje kuangalia watu wako wakoje, uhadisie kulikuwa hivi na hivi.
networking.
Na nikuja kwako Rashid, labda mbona wanaume wengi wanasingizia msimu wa soka kupotea?
Hivyo.
Wanasema yeye tulitoka Kasarani tukaenda tumeshinda tukasherehekea mpaka saa 9 asubuhi. Anakuja nyumbani saa 12 kwa sababu ya soka.
Ni jam.
Thank you. Tena kutakuwa na jam nyingi sana.
Na sasa kama kutakuwa jama akiingia ndani ya nyumba utamwambia, akwambia jam, utamwambia siagi imekosa. Maana ukiweka siagi na jam zapelekana. Maana mke ni siagi, mume ni jam.
Lakini Nancy, ukiona mtu anasema ati sijui alikwenda kusherehekea. Okay, wewe mwenyewe wamjua mume wako ni msherekeaji ama ni mtizamaji tu?
Atasema tu kwa msimu huu nimeamua kuwa pia msherekeaji.
But Nancy, mwache vitu vingine vinakuja once in lifetime. Unaona kama mimi ati nione mashabiki wa Gor Mahia FC Leopards washerekea na Isukuti, mimi nitaingia tu pale ndani because sijawahi fanya vile, ndio wacha ni experience. So sometimes unajua Nancy una express paka jogoo anaweka, kumbe nafaa kwenda nyumbani. So ikija
Lakini mpira unkuisha Rashid, ndio tugange kote kote. Wewe ni mzazi na umeoa, kuna mke na watoto.
Ndio.
Amekupa fursa ya kuanzia saa 5 ama saa 4 usubuhi mpaka saa 12. Fika hata nyumbani saa 3 muone taarifa habari na yeye, kwa sababu utaletewa burudani, itakuwa mpaka kwenye kona kona za nchi kila pahali. Umwadisie mabao vile alifungwa nini, hiyo pia na
Nitamwadisia nkija, nkiamka, nkila vizuri.
uamke tena uja, hiyo ni madharau.
Si madharau mama.
Si madharau.
Hapo hujapatia famili wewe na wewe una pahali pako kamili.
Mama, mpira ni tamu. Mpira.
Saa hii watoka kusema
Ashabadilisha.
Si ulikuwa unaunga mama mkono, ulikuwa unasema ni sawa.
Sasa unajua ungeleta, unajua mimi nasema
hata siniunge mkono, abebe mzigo wake. Sikia,
mpira ni tamu. Na mpira ile iko kwa nyumba ile.
hakuna na mke. Sasa ngoja tulete mpira ni mtamu, hatukatai. Na mke naye mchungu.
Ni mtamu zaidi.
Sasa hapo panga timetable, mpira mtamu, endelea kwa mpira.
Sasa
Masaa ya mpira kesha, hata mheshimiwa anasema rudi nyumbani.
Lakini mama, mke yuko pale kila siku.
Saa ngapi na wewe kila siku watoka nje waenda kutafuta?
24/7 pale. ESP yatoka enda kutafuta.
Hata kama yeye yuatoka, lakini sasa unaona kwanza huyo ndiye ataka muda, maanake muda wenyu wa kukutana muongelee mambo ya jamii, muongelee habari ya watoto, ni wewe na baba. Na unajua kizazi cha sasa hakitaki mkono mmoja, hakitaki mama peke yake. Ndio unasikia kunakuwa na utovu wa nidhamu. Kwa hivyo baba akiwa ndani ya nyumba, wewe umepotea ile masaa, ukirudi utanguruma. Mama ataweza kuambia mwangalie mtoto wako aliangalia vitabu akajua wewe uko kwenye mpira, kafanya homework makosa, hebu mrekebishe pale. Na wewe pale ukimrekebisha umetengeza, umefurahia mpira na umeganga kwako ndani ya nyumba. Lakini sio masaa yote atuone mpira uje kesho asubuhi, hapo hakuna heshima.
Nitakuwa nimeenda mpira mwingine.
Hapo umeruka viwanja.
Unakubaliana na mama kwa utakuwa umeruka viwanja baada ya ukipotea tu baada ya mechi za
Hapana, unajua
Ngoja kabla Abdalla, kuna mmoja hapa anasema mambo ya familia tutaharibia baada ya mechi.
Kasarani?
Baada ya mechi.
Si ndio? Baada amekuja vizuri, amesema baada,
Aitwa Andrew Maina.
Ya mechi.
Ya mechi. Sasa
basi yuko sawa.
Mechi pamoja ni sherehe.
mechi mama inafuatwa na sherehe.
Hamna cha sherehe, basi wewe ukwenda kutizama mpira ulikuwa na yako sherehe, pigia kwako
Nancy.
Kuna mwingine hapa anasema mambo ya familia Mark Makao yatulie kwanza, wacha tuangalie Chan na Chan iko KBC.
nyumbani.
Sikia.
Hatujakataa Chani kwa KBC, umekuja vizuri. Chani kwa KBC ndio walileta hiyo, manake shirika alitaki wa.
Ngoja, ngoja mama. Kuna msikilizaji hapa kutoka Embu kabla mama aendelee. Karibu ndugu yangu kwenye laini ya simu.
Halo.
Yeah. Punguza hiyo sauti ya
Asante sana. Sasa mimi naitwa Jali Sabao kutoka Embu.
punguza sauti ya runinga.
Halo.
Wewe unaangalia TV, punguza hiyo TV alafu tuende kwenye mechi.
Okay, asante. Sasa mimi nataka kuchangia hivi Kuangalia mpira ni kazi nzuri sana.
Naam.
Na ni kazi ya sisi wanaume.
Oh yes.
Lakini if anything compromises your family, then it is a very bad thing.
All right. Yes.
All I will suggest ni kwamba tuchukue hata hao wamama tuelezeni kwa nini tunaangalia mpira, because I don't think we watch football so that we can be able to live together. And my dear friend, whatever you do should be channeled to improve your family setup. For example, we do for recreation, na ni matumaini yangu hata mama na watoto wangetaka kurecreate. Number two, we can use football also to rejuvenate our children, our brains and whatever, and in fact create more relationship between us all. Kwa hivyo mechi haifai kusambaratisha familia, ati bwana ako kwa meza, bibi naye ako kwa kitanda analala. Hiyo inaweza kuleta matatizo mengi. Hata bibi anafaa kuwekwa ule mtisha kuangalia mpira, kwa sababu mpira ni kitu kizuri sana. Sisi zote ni watu wa kuangalia. Asante.
Asante sana.
Amesema mpira inaweza saidia kuleta familia pamoja.
Umesikia Rashid? Hiyo twasema kucheza mpira pia unatoa germs kwa mwili, na pia mzee akifurahia siku hiyo, kama ana shilingi yake 40,000 pahali ataitoa juu ana furaha siku hiyo,
Na mimi ndio
Aha.
lakini sio kukesha. Wewe una muda wa kwenda kuona mpira. Mpira uchezwi usiku, wachezwa mchana kumekucha. Wa usiku tutaelewa. Muda ule mbona wewe ukae na familia yako? Kuna vitu vingi ndio tunaambua vitu.
mama, mpira ni tamu.
Asante.
Narudi pale, mpira ni tamu.
Lakini
Mpira ni tamu.
Mke mchungu,
Mpira ni tamu.
bibi afai.
Na nataka kuleta hili jambo hapa, nilikuwa nimeanza kulileta nikisema mpira ni tamu, na mpira ya nyumba ukiwa na mama ni tamu zaidi kuliko kule, kwa sababu maji utaletewa maji moto, ukianguka hapa mama atakurudisha.
Naam. Aha.
mbona uanguke?
Lakini mpira tamu,
Si vile ashaangalia mpira ndani ya nyumba,
Wakati anashabikia
unashabikia, sababu unaweza kuwa umekaa pale, mtoto wako amekaa pale, jirani amekaa pale, mechi ya boma ya kujengwa iko hapa, runinga iko hapa. So mi naona hiyo inajenga familia.
inajenga familia.
inajenga familia.
So mi nimeona Mpira ni tamu.
Na saa ile kule ulikuwa unakwenda wapi?
Ah, wapi? Nilikuwa naenda kwa familia. Ilikuwa naenda tu hapo kwa familia. Naomba wanaume msiende sana kwa sababu mtatumia hiyo siku mtateseka. Kwa sababu already kadi imejaa. Na msikae mbali na wamama.
Zimeisha.
Zimeisha, mkae karibu.
Tumemaliza.
Mechi itakuwa safi sana. Kwanza hapa itakuwa mapishano.
Kwa hivyo Abdalla, unakubaliana kwa mechi inajenga familia?
Sio familia peke yake.
Mechi ya Kasarani sasa.
Ya Kasarani. Sasa hiyo Kasarani hatuwezi kuwa kila siku tuna mechi. Unaona? Wakati huu tumepanga vizuri sana ya kwamba mimi ninaenda kutazama mpira. Na si hata kwamba nimeenda kwa kichwa ngumu ya kwamba mimi ndio maana mimi ni mwanaume. Unajua Nancy, vile nilivyosema, ikiwa wewe kila Waswahili wanasema kila nyani na raha yake. Unaona? Wakati ambapo mimi nimekuoa,
Lakini kuna nyani zingine si nzuri. Naenda kula mahindi kwa jirani. Si nyani tu.
Si ndio nyinyi?
Hapana.
Mpira ni nusu na unakwenda mpaka usiku.
Ngoja kidogo, kuna mtazamaji hapa anazungumzia. Halo ndugu yetu kutoka Tala, karibu kwenye mduara wa mechi. Hello.
Halo.
Punguza sauti ya runinga yako Nduati.
Halo.
Yes, tunakusikia.
Nashukuru sana kwa mjadala huu.
Ehe. Punguza sauti ya runinga.
Halo.
Punguza sauti ya runinga kwanza. Punguza sauti ya runinga.
Na maoni yangu ni kwamba kitu cha kwanza mpira ni mtamu.
Very good.
Mpira ni mfalme.
Tamu.
Mtamu.
Oh.
Endelea.
Na pia mpira huu ukionea kwenye stadium na kuonea nyumbani ni tofauti sana.
Yes.
Sana.
Kuna tofauti gani?
Na lazima tuelewe ya kwamba si vizuri kubomoa mpira utaisha, lakini ndoa itadumu.
Very good. Mpira ya nyumba, Kasarani kwa nyumba.
Ndugu yangu, tatizo lako unajisikiza kwenye runinga sasa kidogo.
Ni vizuri tuelewane na mke wangu, si hata mimi peke yangu, mke wangu pia ndio anaweza kuwa anataka kwenda kuwatch mpira, lakini mimi nibaki nyumbani. Tuelewane tu, tujue mpira ni kuanzia saa 8 hadi saa 10. Kama ni mke wangu anaenda kuona mpira, mimi nibaki nyumbani, nijue kuanzia saa 8 hadi saa 10 mke wangu ama mimi sitakuwa nyumbani. Kwa hivyo chochote ambacho atanihitaji nijue kwamba atakuwa kule kwenye mpira.
Asante.
Nancy nadhani
Aha, asante sana. Rashid, kuna hoja ambapo hapa amesema kuwa yeye anaweza mruhusu mke wake aende kuona mpira na yeye abaki nyumbani.
pia abaki nyumbani.
Hiyo ni kawaida?
Hapo ni mtego kubwa.
Hamna mtego, pia yeye ataka kuona mpira si
Mtego gani? Si labda
Kwa sababu
mtamu.
mke wake ndio anapenda soka, yeye hapendi soka labda.
umesikia yule jamaa akisema wanaume ndio asilimia kubwa wanapenda mpira.
Yeah.
Sasa ikitokezea kwamba hata wanawake ndio asilimia kubwa mpaka waende, sisi tuwache nyumbani.
Lakini siku hizi tunajua kuna wasichana ambao ni mashabiki wakubwa wa soka
Wako wengi sana Nancy, wako wengi sana.
Watu wanacheza mpira juzi.
na unaweza patana na mume ambaye hapendi soka.
Mjomba, kuna timu gani inaitwanga Koro ama inaitwanga gani? Ile inakuanga na kudundu kudundu
Nini?
Koro.
Koro. Ui, Nancy. Ile siku hiyo timu inapiga mpira, wanadada wanakuanga almost 500. Wana sitaongea.
Nyamaza.
Lakini Nancy, okay, tukileta katika muktadha wa kileo, ati sasa Nancy, ati sasa mimi nalala watu wa kwenda Kasarani.
Naam. Labda wewe hupendi soka.
Hakuna ajabu, kuna wanaume pia wapendi mpira.
Kwani Nancy mimi sina wivu?
Oh, na wewe kwani Nancy ana wivu?
Sasa
Sasa unajua mimi kawaida.
hata wewe labda kuna mambo ambayo unafanya yenye mimi sishabiki, kwa hivyo kama mimi ni shabiki wa soka, wacha niende kuona soka, wewe lala ama.
Aje.
Na uzuri wa mama wanajua ku keep time.
Yeye hataenda hizo sherehe.
Hiyo tasema hata anaweza kuona
Hataenda hizo sherehe za baada ya mechi.
Wewe baki nyumbani, acha mimi nikacheki mechi.
ameboeka arudi.
Wewe baki nyumbani.
Lakini kama mama ndio shabiki wa soka.
Wacha.
Ataangalia KBC.
Ama tuende na yeye.
Lakini wakati wenye wewe ni shabiki, wewe uende.
Wajua sasa mimi physically present continuous na fun ground. Lakini wewe mwanamke past tense continuous unafaa ubakie ndani ya nyumba.
Wewe unaweza mruhusu mke wako aende kutazama.
Unaona?
Nani aruhusu? Ile kitu iko tupange kama vile nilivyosema kwamba raha ya kila nyani na raha yake, na raha ya nyani ni kukalia mkia. Ile kitu ambacho anataka kwenda kama kuna mpira, Kama yeye ni shabiki kwa sababu nampenda.
Naam.
Mimi nitampeleka hata kama sipendi mpira. Kwa nini nampeleka? Nampeleka kwa sababu ya ulinzi. Siacha kwamba anaweza tongozwa na mtu mbali, maanake pale katika mpira pia unajua mali kuna vichwa vingi, wengine ni wendawazimu zaidi kunishinda. Sasa hawana uwezo wakamnyang'anya chochote ama wakufanya kitu ambacho haifai, na mwanamke ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo mimi nitampeleka kwa sababu nampenda, kwa sababu kwamba twende. Na kama ni mchana, hata kama tuna mtoto ama watoto, tunaenda nao wote, tunatazama mpira na tunarudi.
Lakini wakati ambapo wewe ni shabiki hutaki yeye akupeleke.
Ushabiki ya mwanaume kwa mpira ni tofauti na ya mwanamke. Mpira sisi, unajua sisi kama wanaume, acha nikwambie kitu kimoja.
Shabiki ni shabiki tu.
Sisi pia tuna umbea wetu kama wanaume, na umbea wetu ni siasa na mpira. Nyinyi umbea yenyu, amevaa vipi, anakula nini, ametembea vipi, huyu mtu ameumbwa vipi, ni kama mvua ya masika.
Aha.
Sasa ni tofauti na sisi.
Mambo yetu ni mengi.
Sisi yetu ni mpira. Manake shabiki mzuri katika mpira, kama haujui, mchezaji bora katika mpira ni shabiki. Mkufunzi mzuri katika mpira ni shabiki. Sasa tukimaliza mpira, naam.
Mjomba, shikilia hapo hapo. Nicholas, karibu sana kwenye mduara wa mechi. Nicholas? Hello Nicholas. Hello Nicholas. Okinyi yuko wapi Nicholas? Ameenda, endelea mjomba.
Anatafuta jezi. Sasa ile
Amerudi, amerudi. Yes Nicholas. Nico. Sasa Okinyi unaniambia amerudi na kumbe ameenda. Ama anarudi na Rivers. Wacha pastor yamtumia credit. Endelea mjomba.
Sasa ile kitu iko wakati tushamaliza mpira tunaweza kuona kwamba sasa tunaweza umbea wetu kama sisi mashabiki tunasema kwamba ule refa kusema kweli ametuonea. Ule mchezaji nafaa kubadilishwa. Siku hizi kuna mtandao. Tutaandika katika mtandao ya kwamba wewe mkufunzi bwana, umetuletea nini bwana? Tunataka hii na hii na hii na hiyo inaweza kaleta mabadiliko. Kwa sababu nasema kwamba mashabiki vile vile ni wadhamini wakubwa sana katika mpira wa mguu. Kwa hiyo tukimaliza sisi pale tukienda sio kupiga mdomo peke yake. Tunaenda kuzungumzia mpira, tunaona kwamba nchi fulani inafanya vizuri, mbona nchi yetu ifanye vizuri katika mpira? Ni nini na nini?
Mjomba, kuna watu wengine hata waendangi mpira, wanangoja leo tu kukata tikiti, kukosa kufanya majukumu ya nyumbani bana.
Mpira inaleta utengamano, inaleta raha.
Ngoja tuende tukatafute tilapia. Nick kutoka Kisumu. Nick. Hello Nick kutoka Kisumu. Namsikia hapa amefungua TV. Nick, achana na TV.
Habari yako mzee?
Karibu.
Yes, nakupata.
Haya, twende kazi Nick.
Yes, sasa nasema
Ehe.
wanipata?
Nakusikia Nick, endelea.
Nakupata Nick.
Wanipata?
Nakupata.
Nasema
Wasemaje?
mjadala, mnasema leo mechi, umejua mechi kuna wenye mpenda mechi, sisi kama vijana. Nasema venye mnasema mechi na kuona vizuri. Nasema
Ndio.
Nick tunakupata.
yes, mechi lazima tuende tuone. Mechi ni kitu inakuja dakika kidogo, lakini naenda, lakini familia inabaki pale pale.
Kabisa.
Wanipata?
Yes.
Kabisa.
Yes, nakupata Nick.
Tumempata na akapotea.
Bado yuko. Endelea Nick.
Nick una
Familia, mimi kama niko na familia lazima tuelewane na yeye, ati mimi nimetoka naenda kuona mechi. Yes?
Anajisikiza kwenye
Yes?
Yes.
Yes sir. Tunakusikia.
Na nikirudi namwambia mechi venye mechi ilikuwa.
Akaenda.
Nick ameamua.
Sasa niambia
Anasema na nikirudi nitaambia vile mechi ilikuwa.
Vile ilikuwa.
Si ndio? Bibi ajua alikuwa huko.
unajua nasi wote naambia kitu moja.
Nick ameamua atakuwa reporter.
Hii mpira unaona, hii mpira italeta watu wengi shida sana. Sababu kuna saa hii mtu ako Mombasa, kuna mtu ako Kisumu, kuna mtu ako Kitale, kuna mtu ako Kakamega.
Ukweli?
Na ukweli wa mambo, yeye amesingisia tu nenda mechi Nairobi.
Kwa Nairobi. Ukweli?
Vile mama amesema hapa, jamii iangaliwe sana.
Matatizo.
Jamii iangaliwe sana sababu
So kwa huu msimu kuna watu ambao watatumia soka kudanganya.
mama amesema wanaenda kuruka viwanja.
Tabia ya mtu ni ya mtu. Hapana, tabia ya mtu ni ya sasa hata mechi iwepo isipokuwepo, yeye alishaamua kwamba hii ndio tabia yake, utamzuia na nini?
Sasa kama kiwanja imejaa
Mtu mzima ambaye ana meno 42, huwezi ukamzuia.
Yaani wengi sasa
Lakini
wametafuta ile
hiyo ni tabia yao.
watatumia kama kisingizio.
si tabia. Kuna rafiki yangu mmoja yeye hakuangi fani wa mpira.
Tabia ya mtu.
Juzi alikuwa anauliza Nairobi, naweza pata nyumba ya kulala?
Si ni vizuri, analeta biashara.
Aambie mke wake
Ndio.
Biashara gani?
amekuja kuona.
Analeta biashara.
Na mechi.
Biashara tupe labda.
Mimi kwanza, mimi sitaki kwenda kutazama mpira peke yake, nitaenda na njugu karanga, nitaenda kuuza huko. Hiyo si ni biashara? Ndio.
Mbona usiseme tu naenda kuuza njugu karanga?
Hapana. Hiyo ni opportunity, yani hiyo nafasi imepatikana, naenda kutumia nafasi.
Nancy, wachana na Abdalla. Abdalla ni wale wa kuaga, ashaaga tayari. Ye yuko mpira kuanzia leo, hata hataonekana Abdalla. Sasa ikiwa yeye yuanza kuuza njugu karanga saa hii na yuko
Hakuna makosa mama. Ndio. Si ni biashara?
Ashapanga.
ashapanga, ashapata nini wa handkerchief.
Ashapanga. Na mtazamaji, tukiangalia tu baadhi ya jumbe zenu ambao mmeweza kutuma hapa kwenye WhatsApp, kuna huyu ambaye anasema tumeambiwa CHAN iko KBC na hii ni kwa ajili ya wamama. Sisi waume lazima tuwe Kasarani Annex.
Asante.
Sijaelewa kwa nini wamama hawawezi enda Kasarani.
Kufanya nini?
Wacha hiyo kwanza, yeye anasema tu kaa kitu rahisi. Hiyo KBC imetumia pesa ngapi wewe kukuletea mpira ndani ya nyumba?
Hatuwezi
Uone.
Billions of money.
toshea wote huko Kasarani.
Sasa basi tuwache wale wanaokuwa sasa wanaweza kwenda kupata ujuzi wa kucheza mpira, tuachie hiyo nafasi. Na nyinyi wa baba wenye wake zenyu, tulie ndani ya nyumba mlee.
Hapana, mama hujui kuna
Yaani Kasarani waende bachelors na hao wengine.
Ndio enda kuona ujuzi huko vile watapata mpira.
Ndio sasa.
Watapata?
Watapata mpira, yani kuupata kidamu umeingia kwenye mwili, ndio kesho nampata naye akisakata.
Haya.
Mama, kuna kupenda mpira na kuna mchezaji.
Leo watazamaji itabidi msikize sana.
Ngoja nikwambie Abdalla,
Kuna kupenda wimbo na kuna mwanamuziki. Kuna kupenda ndege na kuna rubani.
kama una Abdalla, kama una hisia hutafanya hilo jambo mpaka upende kitu ndio utakifanya.
Wewe hujapata mtu analia machozi natoka, mtu anavua shati, kwa nini hii timu imefungwa? Mpira ina wazimu wake.
Lakini mnatumia
Aya, ngoja kwanza tuende Meru tukatafute miraa. Hello.
Na siku hiyo itanunuliwa.
Hello, Kiber.
Hello.
Yes, karibu sana.
Hello.
Yes, tunakupata, karibu sana Iberu.
Nakupata.
Hello.
Yes.
Hello.
Hey.
Hello.
Hello, punguza sauti ya runinga. Punguza sauti ya TV alafu tubonge. Hello, Iberu kutoka Meru. Haya, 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 haya. Tunaambiwa tu kidogo tu anarudi. Okay, karibu tena.
Nasema hivi,
Yes.
Naam.
sababu ya KBC kuleta mpira kwa TV. Unanipata?
Tunakupata.
Hello.
Endelea.
Tunakupata Iberu.
Hello, unanipata?
Yes, tunakupata, yes.
Ndio.
Hello.
Tunakupata.
Mimi nasema hivi.
Naam.
Hello.
Nafikiri kuna tatizo.
Nasema kwa sababu KBC kuleta mpira Meru, I mean KBC kuleta mpira kwa TV ni ili muweze kuona mpira ndani ya nyumba, ili msiwe na masaibu ya kuharibu familia.
Haya, haya.
Kabisa.
Hiyo ndio maana
Very good.
Kwa hiyo KBC
Very
imeletwa kwa KBC.
inaunganisha familia.
Yes.
hiyo nyota huyo mtu inamulika.
Na wametumia pesa nyingi kweli kuleta mpira
Asante.
Asante, asante. Endelea mjomba. Ni wewe.
Mimi sasa kitu ambacho nilikuwa nasema kwamba mpira kwa watoto wa kike wengi wengi ndio siku hizi wanajaribu kuingia katika masuala ya mpira ya mguu, na wale ambao wamekumbatia hatuwezi tukuwanyima nafasi ya kwamba twendeni tukatazame mpira, twendeni tukatazame mpira pia nyinyi, lakini usiwe peke yako, na vile vile usimnyime raha mmeo, maanake ni kitu inakuja na itaenda. Kwa hiyo mpatie hiyo raha vile vile apate nguvu.
Asante sana mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni, lakini usiende mbali.
apate nguvu.
Kumbuka, endelea kuchangia mada yetu na pia piga simu hapa kwenye studio kwa nambari ambayo iko pale kwenye runinga yako uweze kuchangia mada yetu ya leo, ambapo tunaulizana, je, ni vema kuchelewesha mambo ya familia ukisema kuwa ni kwa sababu ya mechi zinazoendelea za CHAN 24 ambazo pia ziko tu hapa KBC.
Anaitwa.
Usiende mbali.
Mtazamaji unaendelea kutazama Mduara wa Maliwaza na Rashid sasa anaita mduara wa mechi.
Lakini ni Kenya.
Na tuangazie tu baadhi ya maoni yenu. Kuna anaitwa Mohamed Abdalla, Komora, mimi siwezi kuchelewesha mambo ya familia kwa ajili ya mechi. Mimi nitajitahidi niweze kufanya pre-match na mke wangu kabla ya kwenda CHAN.
Very good.
Huyu ameelewa maana ya mechi zote mbili nadhani. Na kuna good morning wana KBC, nawakilisha nikiwa maeneo ya Ruaka.
Ache mama ameridhika.
Mechi muhimu uwanjani na chumbani. Ni Thomas Hamisi hapa. Na kuna ni vema, si vema kuchelewesha mambo ya familia kwa ajili ya mechi, lakini pia mechi si leo. Fanyeni majadiliano, mke aelewe utakuwa kwenye stadium kwa wakati fulani kuanzia saa 8 hadi saa 1 usiku. Saa 8 hadi saa 1 usiku.
Jam sasa kitambo afike nyumbani.
Jam.
Sasa
Ajue mume hatakuwa.
Hata saa 5 usiku nitafika kwa nyumba.
Hiyo ya Abdalla sasa ndio hiyo sasa, hapo hakuna mpira.
Ama saa 8 nitafika. Alimradi nirudi.
Wewe utakuwa umeenda mechi zingine sasa.
Ameenda kuruka viwanja.
uzuri Abdullah, niko na namba ya mke wako na niko na namba ya watu wa kwenu, na vile utatembea hiyo siku nitaleta taarifa tu, haina shida.
Ngoja tusome jumbe kwanza. Haya, sikiza hapa. Mimi kwa jina naitwa Mama Charlotte kutoka Kilgoris. Mwanzo nafurahia kipindi. Ningependa kuchangia hivi.
Asante.
Wanaume hatukatae mechi ni tamu, lakini hata sisi tunahitaji ukaribu wenu jamani. Jamani, usifikirie soka sana, ndio maana ndoa nyingi zinavunjika, sababu baba kila jioni anaondoka akisema anaenda mechi, kumbe anaenda mechi nyingine. Sasa sikizeni hapa climax. Ladies and gentlemen, are you ready to listen to this?
Yes, of God, of God.
Oh yeah, oh yeah.
Anasema, habari yenu asubuhi.
Naam.
Twashukuru.
Kwa majina naitwa Kelvin kutoka Kikuyu. Anasema nikichangia kwenye mjadala nitasema nikitoka kwenda mechi nafaa nifike mapema, kwanza tufanye pre-match analysis. Baada ya pre-match analysis tuendelee kwenye mechi, na baada ya mechi ikiisha tufanye post-match analysis. Anasema so kuchelewa si kupenda kwetu.
Kwa hivyo ashawapea mpaka program.
Yes.
Ukubaliani naye mchungaji, ashakupea program.
Ah, ndio nimekuambia kuna vitu vingine.
Wengi watavunja nyumba.
Pastor, kuna pre-match, kuna match na kuna
Yeah. Na match.
Kuna post
post-match.
Post
match.
Ndio nimesema hivi, hiyo kitu mi niko tu upande wa kuchunga familia, mechi ipigwe kwa nyumba, sababu kile unaenda kutafuta kule nje nini?
analysis.
Wewe pastor, mechi tazamo kwa nyumba ama ipigwe?
Yes. Zote mbili, yani kupiga na kutazama.
Okay, neno linasema hivyo.
Asi neno ni mimi. Ni mimi ndugu yangu. So
Lakini kama ushafanya hiyo amesema pre na amehitaji pre.
pre-analysis.
Kijiji.
Sijui unajua
Sasa nimesema pre-match, match, alafu post-match.
So
Sasa hiyo match ndio hiyo ya kwenda Kasarani kwenda kutazama.
sasa ndio,
Sasa pre-match unaifanyia nyumbani, sawa? Match yenyewe Kasarani, then post-match ndio ile utachelewa sasa.
lakini tuongee ukweli.
Ndi.
Naomba tuongee ukweli. Narudi kwa point ya mama ya asubuhi.
Naam.
Mama alisema hivi, watu waweke familia yao pamoja. Kusema ukweli, msimu huu, hizi siku tatu kuna ndoa zitaenda.
Msimu huu.
Hii msimu hii kuna watu watapoteza future, uhusiano.
Mahusiano itaisha.
Kwa sababu Yesu kaniambia mtu anatoka Kisumu, unatoka Kitale, unatoka Mombasa, unakuja siku moja kuona mechi.
Na siku moja umekuja kuona Harambee Stars.
Mbona usiweke tuna kuna TV na hujalipa ticket?
Pastor, naomba nikuulize swali.
Uliza.
Crusade ikiwa Nairobi Kasarani na inatangazwa kwa runinga kwamba tuna crusade hapa Nairobi. Unataka kusema watu watoke hata London, watu watoke hata Mombasa kuja kuhudhuria mkutano ya nini?
Asante, asante.
Hey.
Naomba nikuje vizuri mahali pale.
Naam.
Wacha kutumia crusade.
Mimi ni swali nimeuliza, sijatumia. Naomba unijibu. Ni swali.
Hilo ni neno la Mungu na mtu hawezi danganya.
Ile neno Mungu.
Hawezi danganya na
Haiwezi danganya.
Kuja kusikiza
umeenda.
Nani?
neno la Mungu.
Lakini hii umeona mjomba vile amesema hapa.
Nani? Binadamu?
Amesema aje? Tumekuwa naye pale akasema leo kesho ndio Saturday
Kesho ni Saturday.
amesema yeye Sunday saa 5 kamili atakuwa amefika. Nikamuuliza unaenda kufanya nini? Ati kuna vitu mikakati fulani naenda kuzipanga.
Of course.
Na nimekuja kupata hapa mpira inaanza saa 9.
Oh.
Unaenda kufanya nini mjomba?
Nakuuliza, wacha nikuulize swali.
Geti zitafunguliwa 5 hours.
Saa 5 asubuhi akuwa amefika,
Geti angalia Abdalla uko sawa.
Yes.
Mechi inaanza saa 9,
lakini pia yeye ana
Yes.
milango inafunguliwa masaa 5 kabla. Kwa hiyo hata saa 5 anchelewa, anafaa kuwa pale saa 4.
Nimechelewa.
Walisema watu wafike mapema.
Isitoshe, mimi mke wangu alinipenda kwa sababu nilikuwa nachezea Yanga ama Simba.
Yanga.
Yanga.
Yanga my foot.
Unaharibia mpira sifa.
Haya.
Mama unijue vizuri. Ai, huu mguu.
Mchezaji
Ikishika mpira utoi mama, utoi.
Ukinyoa anaambia ulikuwa uchezi chochote, kila siku unachukua red card.
alikuwa cheering squad.
Sasa nilikuwa nachoka. Mtu akipita namshika.
Ukapewa red card. Sasa ulicheza nini?
Ungecheza rugby
Sasa hii ndio nataka kwenda kwa kiwanja kushikana mapema.
mapema. Yeye ni shabiki.
Unajua kabla uende, huwezi tu kutoka tu hapa hivi umefika umekaa lazima upitie pitie uone mitaa ikoje jamani.
Sasa unamsikia? Kwa
Ndio
Kule ndio.
mitaa ndio CHAN.
nimesema ndio.
Kama ikiwezekana pitia kwa kidimbwi, ogelea kidogo, pata chakula,
Kwa mitaa ndio naenda kuona mpira. Ah.
Mambo ni mengi.
kula. Ukishakula basi sasa unasema bwana nataka kutazama mpira. Utazama mpira kama uko fresh na umeshiba. Maana pale unakula uchoke, ukuli ushibe.
Abdalla,
Ushaona?
Mungu
shikilia kidogo.
Tazama mpira.
Mtazamaji, ikiwa hivi sasa ni 21 dakika zimesalia ifike saa 4. Kumbuka unaendelea kutizama runinga unayoenzi ya KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha, na leo tumekuambia ni special edition, makala maalum kuhusiana na CHAN, na hata unaona mduara wa Maliwaza leo kidogo umebadilika, umekuwa mduara wa mechi. Kumbuka shirika la utangazaji nchini KBC kupitia station yako unayoipenda ya KBC Channel 1 na Radio Taifa itakuletea mechi hizi mubashara. Tunasema CHAN iko KBC, CHAN iko home. Na mtazamaji tu nikujuze kwa haraka upesi, kuna vitu ambavyo wewe ambao utapata fursa kwenda Kasarani kutizama mechi haufai kwenda navyo, mpenzi mtazamaji. Kitu cha kwanza ni zile baruti ambazo huwa zinatumika kwenye uwanja, zinawashwa zile, hufai kwenda nazo mtazamaji. Vile vile pia hakustahiki kwenda na sindano. Kuna wengine labda wanajibwenga, unaenda pale ndio upate dawa ujitunge sindano, hiyo ni makosa. Lakini kuna zile sindano labda za presha, ukiwa na ripoti ya daktari utaweza kuruhusiwa. Hakuruhusiwi kuingia pale ndani na bunduki. Vile vile pia hufai kuvuta bangi au sigara ukiwa ndani ya ule uwanja. Hakuruhusiwi ndani ya uwanja kuwa na madawa yoyote ya kulevya, pombe. Vile vile pia msikilizaji, hakuruhusiwi na vibandiko vyovyote vyenye ujumbe ambao si mzuri, kama ujumbe wa kisiasa, ujumbe wa kukashifu, hairuhusiwi. Na vile vile pia msikilizaji, vitu vingine ambavyo haviwezi kuruhusiwa ndani ya uwanja ule ni pamoja na haya mavuvuzela haya, mtazamaji, haliruhusiwi, ili litatatiza. Vile vile pia hakuruhusiwi kuingia na mnyama yoyote. Kuna wengine wanaitwa chiwawa, usichukue chiwawa chako ukaenda nacho pale. Vile vile pia hakuruhusiwi hizi bendera bendera zenye maandishi yoyote. Nitaendelea kukujuza, lakini Nancy, kuna msikilizaji kwenye simu anaitwa John.
John, karibu kwenye mduara.
Zana ama tunaambiana kwa makubaliano.
Ehe.
Sasa kama mmoja wetu hakubalii, hiyo inakuwa shida kwa sababu hajanielewa. Lakini kama akipata kunielewa, sasa itakuwa vizuri, tutaenda tukiwa pamoja, kama alivyotuchangia katika kitabu cha sura ya 7 mstari wa 5, anasema enyi waume msinyimane ila kwa makubaliano yenu kama familia.
Naam. Naam.
Sasa hiyo ni kumaanisha inastahili kuongea tukiwa pamoja, bibi apate kunielewa mimi mwanaume na mimi mwanaume. Sasa wakati kuambiana toka, tuwe na makubaliano sawa ya kwamba nikienda nitaenda. Alafu kuna jambo lingine, kwa sababu katika Mwanzo Biblia inatuambia Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Na katika hiyo sura ya kwanza mstari wa 27 inasema akamuumba mwanamume na mwanamke kwa wakati mmoja. Kwa hivyo inastahili kuwe na usawa kati ya mwanamume na mwanamke, tuwe na makubaliano.
Naam.
So katika mechi ya kitaifa tuwe pamoja, na katika mechi ya nyumbani bado tushirikiane.
hapo sasa.
Asante.
Asante sana ndugu.
Shukrani.
Huyo nyota yake inawaka.
Mpaka ametupea kifungu cha Biblia.
Tena sana.
Biblia.
Tena
Amesema tushirikiane.
Na tena ameteremuka akitengeneza familia. Na hapo mbali sisi tuko. Wanaume hakuna haja. Kama hauna ticket unaenda kufanya. Kama huna ticket kama wewe unaenda kufanya kazi gani?
Si ukae nyumbani.
Mwingine ana hiyo hiyo 1,000 alikuwa amebajeti ya ndani ya nyumba, aipeleka mpirani.
Imagine.
Anatembea mguu.
Yeah?
Na sasa ukishaipeleka huko, hatujali vile utatembea, juu nataka ukirudi ndani ya nyumba wewe umeshiba mpira,
Ndio.
Na watoto?
watu wako watashiba nini?
Sasa hapo ndio upumbavu. Kwa sababu hujajipanga. Jinsi ulivyosema vizuri mama, ulisema vizuri ya kwamba jipange vizuri. Mimi nakumbuka babu yangu alikuwa anasema usikubali ujinga itangulie, akili iwe nyuma, utatumbukia katika shimo. Kabla utoke, ukijua kwamba mimi nikitoka, je, nyuma ninakoacha ikoje? Panga kwanza natoka. Sitapigiwa simu ya kwamba pesa ya gasi imeisha. Sitapigiwa simu ya kwamba nataka unga. No. Wewe acha vizuri sana, ushapatia mkeo pesa. Sasa hata kulaumu vipi? Ile kitu ambacho tukae tukijua. Mjomba, mimi nakwambia ukweli hapa sasa hivi, mimi sikudanganyi mjomba. Mke wako hata kama ukizeeka hata kuamini. Hawa huwa na uwivu, wanataka ukae nao kwa nyumba kila mara. Kazi unaenda tu kwa sababu hawana.
Naomba rudia hapo mjomba.
Mke wako hawezi akakuamini liwe liwalo, hata mkizeeka.
Rudia.
Wewe ukitoka tu umeenda kazini, wewe umeenda kuruka viwanja. Kuna mama mmoja alienda kwa mganga, nipatie dawa, huyu mume wangu akae kwa nyumba, sio anatoka. Mganga akampatia dawa, yule akafa. Kwa kwamba akasema kwamba sikuomba dawa ya kumua, niomba dawa ile akae kwa nyumba. Sasa kwa mfanya nini? Kwa hiyo hii dhana inafaa itolewe kabisa. Sisi tuko weupe kama pamba. Kwa hiyo inafaa watupatie ruksa twende tukatazame mpira wa mguu.
Wewe upe gani?
Imeletwa na serikali yetu tukufu ya kwamba mpira imechani iko Kenya. Na sasa wavumilie, washikie roho ya kwamba wakati tunatoka tuombeeni turudi salama. Hiyo ndio kinatakikana.
Mrudi kesho.
Ngoja nikwambie Abdalla,
Hata kama ni kesho kutwa. Wewe sema kesho.
unajua maana wivu hiyo umesema nake wivu.
Sasa Mungu apunguze hiyo wivu. Hata sisi tuna wivu.
Anyi wenyu unasema afadhali wenyu, sisi tuna wivu mpaka ukatoa mfano mzuri, tunaenda kwa waganga.
Ndio.
Msipopendwa, oh, bibi yangu ana bwana mwingine nje.
Mwingine
Mukipendwa, oh, wivu wenyu hawishi, mwataka mfanyweje?
Atakuwa bebwa mgongoni.
wakipendwa sana wanasema wapewe nafasi, wanasema
Tutabeba watoto ama tutawabeba wao?
Unambeba alafu nampeleka Kasarani akaone mechi afu unarudi.
Basi nipeleke twende nibebe.
Alafu tena utoke nyumbani uje umweke mgongoni
Umbe
Ndio. Sasa ndio mapenzi basi. Maana nikienda kutazama mpira nimeenda na nyumba ndogo.
Unajua
Si nyumba ndogo. Ni mpira tunapenda. Mwanaume hata mtoto wa kiume hata akizaliwa, yeye akipata sufuria anapiga teke, akipata kikombe anapiga teke. Ukiona hivi huyo mtoto basi ana damu ya mpira.
hata wamama wanacheza mpaka wa 80 years, uliona walikwenda South Africa wanacheza.
Ndio wameanza. Niliona ndio wameanza.
Kwa hivyo ni sote tunapenda, lakini unaambiwa kila leo starehe ni gharama na starehe ina majuto yake. Fanya kitu kile hutakirudia kujuta. Wewe unafanya unajipatia nafsi starehe, roho yako wewe peke yako, na unasahau una familia. Wale pia wanataka hiyo raha yako ndani ya nyumba.
Naam.
Hapa tumesema muda huu, samahani hapo nitarudia, muda huu kizazi cha sasa kimepotea. Unaona, chataka kikumbatiwe kifamilia, baba na mama wote wawe hapo kusukuma gurudumu ya familia njema, familia yenye nidhamu, familia inaokuwa na baba na mama.
Kama mjomba na hawa wamepotea.
Leo mzigo wote mwachia wa mama.
Amina.
Uje saa ingine una mtoto baru mzima na kusimamia hapo, dadilo ameenda ball, hata mimi naenda kucheza ball.
Amina.
Akija usiku wewe ukiingia, fulani yuko wapi? Hata alisema enda mpira, si alikuiga wewe babake. Unamwanza mtoto wa kike mangumi kwa sababu ya wewe una mpangilio. KBC imepoteza pesa nyingi sana ili shirika kufanya watu washikamane na wao si wapumbavu, walijua kuna watu ambao watawacha familia zao waende kuona mpira.
Ijapoteza. Hiyo ndio upendo. Hiyo sasa ndio upendo.
Mwingine ana kama senti chache za kula, wewe usikuwa umepiga kibarua yako, umeenda industrial, umesukuma sukuma, umepata.
Kama huyo hapa mama.
Ukiingia ndani ya nyumba haraka haraka unatoka unakwenda. Siku ya pili nyote mwangaliana, watoto wataka chai, baba sema pesa alipeleka kwenye geti. Mwingine na wewe umeletewa mpira ndio ukaambiwa Chan iko home.
Kwa home mama.
home ni ground.
Manake mpira uko ndani ya no, kwani hawajui ground na home?
Ground.
Yaani uwanjani. Ni uwanjani huo.
Tuliza Abdalla.
Naam.
Yes.
Kwani mwenye kuandika Ajui ground na ajui home.
Labda ni typing error mama.
Hakuna typing error.
Bana.
Yeye nitapinga hela hiyo.
Ni nyinyi ndio typing error. Hamshikiki, hamwambiliki.
Lakini mama watapoteza masimu.
Huu mpira ukiisha, Rashid, tunaongea hapa, tutatengeza mjadala kama director ananisikia juu tusaidie kutuletea mijadala mema.
Ni bahati mbaya.
Atuletee mjadala ndani ya nyumba, utaona jumbe zile zitakuja baada ya mpira. Wengi watatupa familia zao huko huko, ndio kuna ibilisi vile Abdalla usema, sisi mashetani wanatuteka. Uende uone handkerchief imepita, upite umuone Nancy imepita, ana maskonzi, na unaona roho zenyu ni dhaifu.
Mama, mato hayana pazia.
Sasa hapo na ukienda kuona mpira utakuwa na pasia.
Mwambire.
Siku ya pili wakuta nyumba ilibomoka, unashindwa utaianzia wapi?
Kwanza kuna sehemu moja mama nasahau.
Ehe, nikumbushe
Serikali inatengeneza chumba. Makapera ambao hajaoa kwa mpira hapo watakutana, watapendana.
sasa kwanza.
Atasema kwamba tulikutana naye Kasarani tukaoana, alhamdulillah.
Tukaoana.
Kwa hiyo CHAN imeleta ndoa.
Imeleta ndoa.
Imeleta ndoa.
Yes.
Imeboresha biashara, imeleta
Ngoja
Aha.
ndoa.
Na sasa
ngoja nikwambie Nancy.
Ndaleta kola ya kuunganisha watu.
Sasa hizo ndio ndoa za duniani, hazijapangwa na Mwenyezi Mungu. Leo tunakutana game dakika 5, ashakuwa mke Abdalla, humjui atoka wapi,
mama, mapenzi tunajua,
Ngoja kidogo Abdalla, ngoja kidogo,
humjui kama anawika,
nitamjua mbele, nitamjua mbele mbele ya mtu.
ngoja, ngoja, ngoja mama aongee.
humjui tabia yake.
Kuna kitu mama endelea, rudi hapo, tabia ya wanadada. Konga mama. Ongea.
Leo enda wabeba mwingine, kumbe siku ya pili mkienda naye ushalewa mpira huko. Wajua kulewa si pombe peke yake, pia starehe kubwa inakufanya uwe mlevi. Si unamkusanya unaenda naye, siku ya pili akiamka ukimwangalia meno yako kwa gilasi.
Hiyo ni maumbile. Hiyo ni maumbile. Hiyo ni maumbile hiyo.
Hatukatai, lakini sasa nakupatia mfano, wajutia kujutia, na duniani hakuna siri, siri ni
Mama an experience. Mama an experience.
Sintamuuliza ni nini nimefanya meno.
yako na Mungu.
Kama ni ajali nitakwambia kwamba basi tuende hospitalini yeye.
Ni nini? Alicheza mpira akang'oa meno.
Na sana sana meno yakienda labda pengine kuna maji yako baridi sana.
Hapana, hapana.
Hai.
Hapana.
Maji baridi nayo utakuwa ushakunywa. Ukifika nyumbani sengine mata umemwona mwanadada ukaona huyu amshinda mke wako, kumbe mke wako ndio best.
Alafu mama tena, mama tena hawa wanaume wanasahau kitu moja.
Naam.
Naomba nikawasaidie. Niko na experience.
Wewe pia lakini ni mwanaume.
Naomba niwasaidie.
Tusaidie.
Naomba niwasaidie. Wale mtaenda mpira. Na mimi nda make sure next Friday
Naenda kwa gate kwa sababu
nitasema haya maneno. Kitu cha kwanza, lazima simu itapotea.
Si lazima tema hiyo mate tu shindwe.
Hiyo wewe. Kitu cha pili,
Naam.
Ndio.
mbona usikae na mke wako pale nyumbani?
Naam.
Mtazame mechi. Ni utamu gani na kupeleka huko na kwa nyumba?
mununue
Atanisumbua hawa ajui mambo ya mpira hawa.
Atakuwa anakuuliza huyu namba gani na
tuna heshima na adabu.
Sasa tunaangalia CHAN alafu ataanza
amefanya nini, refa amefanya nini.
Hiyo pesa ya mpira KBC wamekuletea mpira
kuuliza
For free.
mpaka ndani ya nyumba bure,
Tena mama watakuwa wanasema basi mpira ndio moja kwa moja inaondoka, inarudi.
na unaona
Lakini huko ni live, ako na mashabiki wengine wana.
mashabiki,
unamuona
Hapana.
familia yako ndio shabiki best.
live.
Si unaweza lipia familia yako yote ticket.
Nunua nyama choma, ile pesa yako, nunua soda, weka ndani ya nyumba.
Nyinyi hamjui raha ya kutazama mpira hivi kwa uwanja. Anacheza pale ule mchezaji mzuri sana.
Ehe.
Amesimama stiti. Nakwambia kwamba amepiga pale chenga moja mbili, alafu unaona mjomba, unaona anachukua pale mama, anapatia Nancy.
Ehe. Aha. Hebu tangaza basi. Tangaza mpira, tangaza mpira. Ehe. Ehe.
Nancy anaweka katika gamba lake la kifua, kisigino pale, anampata Ukinyi.
Ehe. Ehe.
Ukinyi anakwenda, Ukinyi na mpira.
Ehe.
Akumpa mjomba.
Hiyo ndio raha.
Hiyo ndio raha sasa. Yaani unaruka juu unasahau kwamba uko wapi. Ndio raha ya mpira.
Ehe. Ehe.
Sasa ngoja nikwambie Abdalla, mpira hauna, ngoja
Ah, basi wacha tangaza ya nyumba basi. Tangaza ya nyumba.
Ya nyumba zote tangazaji.
mpira Pastor Abdalla,
Ukienda kutangaza kwa nyumba, unapigwa kofi, unapiga kelele, mtoto ataamka. Sasa jamani, nanyimwa raha.
sikia Abdalla, mpira si mbaya, lakini wacha nikwambie, ungekuwa mpira ni kitu cha kwisha, hiki si kitu cha kwisha, kinaendelea.
Naam. Naam.
Hata sasa hakuna wachezaji kama wale walikuwa kina Basi Magongo anakushikia penalty na vidole penalty.
Toba.
Yes, alivunja record.
Abbas Magongo.
Yes, na
Muhammad Abbas. Bob Ogola.
ehe, urudi uweke shebe,
Ai, JJ Masiga. Aya.
Mama.
uweke na Musa
Mama.
Mzutieno. Peter Dao.
siku hiyo na
Noma sana.
Urudi hapo ndani unaweka Nancy Onyancha.
Kabisa.
toshimbokani.
Tunaona kuna wamama wanaelewa sana na sasa
Oh, nyakati zake alikuwa anawika mama.
Ni starehe, starehe.
Tunasema amekupatia list.
hata sasa.
Walicheza mpaka wakaenda Uganda, kukaletwa jeshi mpaka marehemu Leonard Mambo, Mungu amweke mahali pema, asema Wakenya ombeni Mungu, sijui kama tutarudi salama. Manake ilikuwa ni mpira kukata na shoka, na hii kuisha siku hiyo hii kuisha mpira.
Ngoja kidogo mama, tuchukue simu ya mwisho. Ngoja tuchukue simu ya mwisho. Muda kidogo mama. John kutoka Siaya, karibu kwenye mduara wa mechi.
Hello?
Yes.
Hello.
Aha. Anajisikiza pia yeye.
John amejisikiza alafu ni kama masurufu yamemuishia. Tumalizie.
Tumeandikisha historia mara moja ile tulipata Mandela Cup. Enzi kina Peter Dao, Tobias Ochola Jua Kali. Saa hii tunataka kuandikisha historia Harambee Stars kuchukua CHAN hapa, na
Ehe.
Na lazima tuwepo pale physically.
tunachukua. Lazima tuone wanapewa tukiona. Rais anawapatia na tunaona.
Nataka kuangalia kwenye TV.
Sasa nataka nikiwa kwa TV mtoto apasue TV nikose kuona.
Hata pasua ukiwa wapi, si ndio umfunze
Ukiwa wapi?
Ala.
nidhamu mapema, ajue mpira ni kukaa kustarehe,
Mama, vile ulisema watu wengine wamepata advantage kuhusu mpira, lakini hawataenda mpira.
Kabisa.
Na ukitaka kuamini kama kuna watu wawili hapa, mama, utaona matokeo. Kuna watu sasa wanasafiria wanatoka. Mimi ningeweza kusema hivi, kama hauna kadi, kama haujalipia, hauna ticket,
Huna tiketi.
hauna pesa.
Hiyo naeka kwa nyumba
hauna pesa, mbona wewe usikae pale na serikali? Na ndio mimi nakwambia hii serikali zingine ni tamu sana. So mbona vile imetuhifadhi, imetulinda, watu wameletewa vitu bure. Hata rais amejaribu, amejaribu sana. So mbona mpira imekuja?
Haya, shikilia Violet kutoka Mountain View. Hello Vio. Vio.
Hello.
Yes.
Nafurahia sana mjadala tena, mumependeza kweli kweli.
Ah, asante.
Asante.
Mimi natazama hapa nyumbani na mechi nitatazama hapa hapa,
Very good.
Kabisa.
ila nasema hivi, mjadala sio sahihi vile, sababu naona watu wanaongelea mechi ingine. Hiyo ni mambo ya chumbani, huwa sipendi. Mimi pia ni mchungaji, ila nasema tungeleta mjadala kusema ya kwamba hii mechi inaweza kufanya familia wafaidike kivipi? Ndio sasa tungechangia vizuri, familia watafaidika kwa kuuza vitu, ile socio-economic benefit.
Naam.
Watoto watajua kucheza sababu familia, mama ama baba watawafundisha kucheza, watawaelezea. Lakini naona wengi wetu hasa wanaume wanasema narudia machi ya nyumba, sijui pre-match, sijui post-match analysis, na it is not giving a good picture. That's what I would like to say. Alafu ningependa kuongezea ya kwamba Rashid na Nancy mmependeza kweli, hata mi naomba jasi.
Hapa mdosi mpasta. Sisi sote tununua jazi na pasta.
Sasa tunasema pasta pia atatupia tiketi ya
ya kuingia.
Ndapeleka mama.
Eh?
Na ndapeleka.
Mi nilipata tikiti kitambo.
So mama utakuwa?
Ndio.
Na ukienda ukiniacha ujue tu.
Nitatafutia mtu nimpe. Sijapewa ruhusa mpaka niombe mume wangu ruhusa, naganga familia.
Asante.
Yeah, yes, si shabiki wa soka.
Thank you.
Nani? Yeye.
Huyu ambaye unamuomba ruhusa.
Si tunakaa chini kwenye
Wanaelewana.
tunaelewana kwanza. Inafaa tuone tukiwa ndani ya nyumba, yeye anafunga kikoi, mimi nimevaa night dress. Tuone
Mkiona mechi.
Mama, hiyo yako umeitaja nayo kama unanungunika tu.
mpira ndani ya nyumba.
Nimesikia sijui niko kwa night mode.
Amesema atakwamba night dress.
Alafu hiyo pesa tungeenda nazo huko kwenye mpira, tutanunua vinywaji vyetu nini,
Aha.
Mnywe.
tukae pia si tushabikie.
Lakini si muende huko Kasarani ndio angalau muweze kununua vinywaji ambavyo viko huko, ndio mboost biashara.
Huko hakuna vinywaji.
Usikie mchungaji hapa amesema biashara zitanoga.
Ukusikia biashara ni nje ya uwanja, haviingii ndani hata ya kiwanja.
Yes, bado pia utakuwa unasaidia Wakenya.
Kwa hivyo wewe ukitoka, hata Rashid hapa atawasomea waambie, hakutakikani hata chupa ya maji ndani ya kiwanja.
Mimi nitauza njugu. Njugu inakubalika, nauza.
Na Nancy, kabla tufunge, vile vile pia ni muhimu tuweze kumjuza mtazamaji ni kwamba kuna baadhi ya barabara ambazo zitaathirika kwa njia moja Ama nyingine. Aha. Kuna barabara ambazo zitaathirika na naona zimewekwa hapa. Ni kwamba Mombasa Road itaweza kuathirika, so watu wa Mombasa Road itabidi watumie Likoni Enterprise Road pale maeneo ya General Motors na Southern Bypass Ole Sereni kwa sababu ya Nyayo Stadium. Vile vile pia wale ambao watakuwa wanatumia magari wataathirika, watu wa barabara ya Lang'ata hadi CBD itabidi watumie barabara mbadala ya Raila Odinga ama Muhoho Road pale karibu na mzunguko wa Mbagathi. Vile vile pia barabara nyingine ambazo zitaathirika, mpenzi mtazamaji, ni Nairobi CBD mpaka Thika Road na vile vile pia Ruiru, Juja, Thika itabidi watumie diversion mbadala Limuru ama watumie Kiambu Road. Barabara nyingine ambayo vile vile pia itaharibika kwa watu wa matatu ni wale ambao watakuwa wanapeleka watu Kasarani. Pia itakuwa shida, itabidi sasa watu wachukue magari kutoka Ruaraka, Babadogo Road, Ngomongo Road na vile vile pia mzunguko wa Ngomongo. Barabara nyingine ambayo itaharibika vile vile pia ni watumizi wa barabara ya Thika ambapo itabidi watumie either Eastern Bypass, Kiambu Road ama Limuru Road, lakini watu wajaze stadi. Tuendelee, Nancy.
Aha. Asante sana mtazamaji, na muda umeweza kutupa kisogo, lakini tunasema asante sana kwa wale ambao mliweza kuchangia mada yetu ya leo, wale ambao mlielewa mechi na mkasema kuna mechi zingine alivyosema mchungaji, lakini kama alivyosema Rashid, bila shaka wale ambao mtaweza kufika Kasarani, kumbuka Chan iko KBC, iko home. Na shukran sana kwa wale ambao pia mliweza kutuma ujumbe kwenye WhatsApp. Leo tulikuwa na kikosi kizima kama kawaida, Rashid Mwamkondo, Bi Maliwaza, mchungaji Steve Juma, naye Abdalla Mambo, nami naitwa Nancy Onyancha. Tukutane tena wiki ijayo papa hapa kwenye Kudzacha.
Tunasema Chan iko KBC, Chan iko home.
Chan iko home.
Chan iko KBC.
Chan iko home
Ba, shamaliza. Pastor, wanunulie chai kwa bili yao.
kabisa.
Asa.
Bili yake ama bili yetu?
Oh, sawa.
Kwa